Wapenzi waumini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika watu waliowasifu ni wale wafanyibiashara wenye sifa ya uzuri. Rahimallahu rajulan samha, mtu ambaye ni mkarimu, idha baa, wakati wa kuuza, wa idha ishtara, na akinunua, wa vile vile wa idha iktala, na hata akidai yuadai kiustaarabu. Huyu amepata rehma ya Allah tabaraka wa taala. Lakini tutakapoweka uongo katika maisha, ndio tutaharibu hata hiyo dunia tunaoikimbilia, kwa sababu uongo ni njia fupi. Bwana mmoja alikuwa akiuza machungwa, akatokezea bibi mmoja kuja kununua machungwa yake. Yule hajafika karibu tu amwambia, machungwa haya bibi, njoo njoo njoo, asali kinyume, over honey, haingii asali utamu wake machungwa, tamu kuliko asali. Akamsifia bibi, akamwambia hakuna hata moja kali chachu hivi. Haya, nakwambia nikukatie. Akamwambia sasa nikufungie mangapi? Asema mke wa mtoto wangu ni mjamzito hamil, ameniambia leo ametamani machungwa chachu yale makali, wajua mambo ya mimba. Asema uongo wote huu haukufua dafu. Akakaa, mara akatokezea siku nyingine mwanamke, akimwangalia yule mwanamke ana sura za ujauzito, akasema yule alomtuma bibi amekuja mwenyewe. Hajafika ambia, nilikasirishwa siku moja, kuna mtu amekuja kuomba machungwa makali kwa ajili ya wajawazito, basi nimeamua kununua machungwa yote makali, uchungu, ndimu kinyume. Akamsifia machungwa yale yalivyo, danzi halifai hapa. Mwisho yule bibi akamwambia, kweli, lakini mamake mume wangu amenituma nije mtafutie, akanambia kwako kuna machungwa matamu. Hivi ndivyo ilivyo ukweli katika maisha yetu. Pale tutakapokuwa wakweli, baraka itakuja, na pale tutakapofukuza ukweli tukawa warongo, tutazifukuza kheri katika maisha yetu.